Ya kwenu. Yaani kama mana imetokea jangwani. Jamani, kadi hii hapa kweli, hata mke wangu kaniuliza haamini. Sasa pale Bwana aliudhihirisha utukufu wake kwenye ngazi hiyo, hata mimi nimeshangaa. Mwezi mzima nikiangalia tukisema, Mungu, hivi ni kweli? Yaani nimepewa hela, nimeenda dukani, nimelipia, nimepewa kadi, lakini akili haikubali. Yaani mwezi mzima akili haikubali. Sasa hapo ndio Mungu amejidhihirisha nje ya maombi yako, nje ya kazi ya mikono yako. Acha Mungu afanye vitu mpaka kijiji kisema jamani, huyu ni Mungu. Lakini kuna kanuni ya toba. Anasema na utukufu wa Bwana utadhihirika na wote wenye mwili watauona. Jamani, kuna vitu Bwana akifanya mji mzima utajua amefanya kwako. Hicho natakiwa kitafute. Yaani hiyo ndio hatima. Kama Bwana sinyamazi mpaka nimekuona kwenye maisha yangu, sinyamazi mpaka nimekuona kwa watoto wangu, sinyamazi. Maana anasema tusiyasimu, sitanyamaza. Kwa hiyo unapoomba usimweke Mungu kwenye kikapu, mwambie Bwana nachotaka utukufu wako udhihirike, sababu sisi tunaomba kwa akili zetu. Kwa kweli, Mungu nisaidie nipate baskeli ya nini ya Phoenix. Mungu anawaza akupe kagari kazuri kapya. Sasa Mungu kwa nisaidie tu nipate tu pikipiki, baiskeli ya nini ya Phoenix. Ndio nimeziona huko kwenu ndo nyingi. Mungu nisaidie nipate hata pikipiki. Mwambie Bwana sawa sawa na mapenzi yako, nijilie mimi na kizazi changu, nijilie Bwana tukuone. Sasa wakati natembea kwenye maombi ya toba, Mungu atakuwa na kufuata, anakuambia haki yako ni hii, nataka nikupe gari la aina fulani upumzike, nataka nikupe nyumba aina fulani utakao starehe ndani yake. Haleluya, Mimi nimejenga nyumba, lakini nimeijenga kwa muujiza.
Amen.
Vita ya miungu ilinifanya nilikuwa nakimbia mtaa hadi mtaa napanga, nakimbia kwenye nyumba nimeshinda kulipa kodi, nahama mtaa mwingine, lakini Bwana kwa neema yake akanipa hela ya kujenga nyumba, lakini akaniambia hii nyumba nimekupa ya kuanzia maisha, lakini omba nyumba yako ni hii. Hiyo ramani ipo kwenye moyo wangu wa nyumba ya kiutumishi. Sasa hivi na nyumba ya vyumba vinne, ikamilika itakuwa na master bedroom mbili, choo ndani cha wote, jiko, store. Lakini Mungu ananiambia hiyo sio nyumba nilikokusudia, hiyo ni ya kuanzia maisha, lakini kuna nyumba yako hii hapa, omba mpaka izaliwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine akili yako haitaviona, lakini wakati wa maombi ya mkakati Bwana atakuambia haki zako ni hii, utumishi wako ni huu, baraka zako ni hizi. Lazima atakupa picha ya kwako ili uiatamie mpaka itokee. Bwana Yesu asifiwe. Mama, hebu jiulize kitu nikupa fikiri. Unaomba ile mwanangu awe mtendaji wa kijiji, alafu Mungu amekusudia kuleta rais ajaye kwenye tumbo lako. Vinafanana hivi? Maombi ya kuandaa mtendaji au balozi au mwenyekiti wa kijiji ni sana maombi ya kumwandaa rais, yanafanana? Lakini malezi ya kumlea mtoto awe rais ni sana malezi ya kumlea awe mkuu wa wilaya.
Ni vitu viwili. Hata shule watakazosoma zinafanana. Shule ya kumwandaa rais ni tofauti na shule ya kumwandaa mkuu wa wilaya. Kwa kuna vitu huku ndani vikiamka vitakupa namna ya kuomba katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana tukasema hivi, maombi yetu ni maombi tu ya toba, ili kuandaa mazingira ya Mungu aje atupe agenda ya kuomba sawa na vipimo vya kwetu, kwa sababu kuna saa tunaomba, lakini tunaomba vitu kwenye kijiko cha chai, wakati kwa Mungu kuna pipa. Haleluya! Natamani Mungu afungue fikra zako, afungue ufahamu wako. Usiombe tu kwa sababu unachokiona mbele. Omba kile ambacho Mungu anataka akupe. Utakipataje? Kwenye maombi ya mkakati. Unapozidi kuingia kwenye toba mbele za Bwana, anaanza kukufunulia kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Unaviatamia kwenye maombi mpaka vinatokea. Nani ameelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fikiri, una mume ndani ni cha pombe. Mungu anakuambia nimekupa mume mhubiri wa kimataifa. Unasema Mungu msaidie tu aache kunywa pombe, lakini Mungu akimwangalia anaona mhubiri wa kimataifa. Sasa ukijua hatima ya Mungu kwa huyo, maana hata Paulo alikuwa muuaji, akatuma mtu akamwombea, akamwambia nenda kamwombee mhubiri wa kitaifa na wa kimataifa. Na mmoja atahubiri kwa wafalme, asema Bwana unasemaje? Anakuwa Anania huyu huyu anayeua watu, asema huyo huyo, nyie sinaona mmoja, lakini mimi ninaona atahubiri wafalme na Israeli na mataifa. Akazaliwa kweli na yakatokea yale. Sasa unapoomba kwa sababu unaomba unachokiona, huomba unachokiona Mungu, unaomba kwa kiwango kidogo sana. Lakini maombi ya toba kwa Mungu ya mkakati yanakupa Mungu anafunua ni vitu gani vipo kwenye boma yako. Kwambia hapa una wabunge, hapa una wachungaji na maaskofu, hao unaoona hivyo, lakini hatima zao ni hizi. Kwa hiyo utaombea hatima yako na hatima ya watoto wako, hutaombea bila, utaombea hatima zao kwa Mungu anataka watokee. Kwa ni maombi makubwa, ni maombi mapana ambayo atamfanya Mungu aje na utasema kweli sasa namuona Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya watu wa Bwana. Nashukuru Mungu kwamba kuna kitu mnakiona. Andika, katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9-10. Waraka wa kwanza Nirudie, katika maombi ya mkakati toba huhitajika zaidi ili kuandaa mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Waraka wa kwanza Petro 2:9-10. Waraka wa kwanza Petro 2:9-10 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Tarudia, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio hatima yako, mtumishi wa Bwana. Hii ndio hatima yako. Niliwaambia jana kama sijuzi ya kwamba iliwekwa misingi ya ukoo na ya kabila na ya kitaifa kupitia mtu mmoja, na nikasema kama mtu mmoja alihusika kuharibu vizazi vinne, wewe unaweza kubadilisha misingi kutoka kwako, likaanza taifa jipya, ikaanza kabila mpya, ukaanza ukoo mpya. Na nikasema hivi, sio kwamba hautakuwa Mwiraki au Mbulu au Mtanzania. Yaani tuliona juzi kwamba alipochinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila taifa, wa kila kabila, lugha na jamaa, akawafanya kuwa na ukuhani wa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo utakuwa bado unaongea Kimbulu, Kipare, bado unaongea Kimang'ati, bado unaongea Kiiraki, lakini umetengwa na misingi ya Kiiraki, umejengwa juu ya misingi mipya na umetakaswa, umetengwa, umekuwa taifa teule. Yaani ndani ya Wamang'ati, ndani ya Wairaki umetakaswa, umetengwa, unaishi katikati yao ukiwa ni taifa jipya la Mungu aliye hai, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo ni yule yule, lakini ametengwa na hatima za miungu, anaishi ndani ya hatima ya Mungu aliye hai. Yaani ni yule yule, lakini wanaita CV, yaani muonekano, yaani au niseme wasifu. Najua mtu akishakufa kuna kitu wanakisema pale, alizaliwa tarehe fulani, akasoma shule ya msingi, ya sekondari, chuo, kafanya kazi, kafanya sana, unaelezea. Ule ndio wasifu wa mtu, si ndivyo? Sasa kila mtu aliyeko duniani ana wasifu katika ulimwengu wa roho. Sasa natakiwa haya moja kimkakati yanakusogeza kidogo kidogo kukubadilisha na kuwa na wasifu wa kiungu hapa duniani, kwamba mahali ulipo unawakilisha serikali ya mbinguni. Sheria za miungu zimetupwa mbali, mahakama ya miungu imekuachilia kwamba kila kitu ambacho shetani Anakitafuta kwa akija hakioni nini? Umenunuliwa ndani ya ukoo, umenunuliwa ndani ya kabila. Sasa wewe unakuwa ni taifa teule, taifa takatifu, watu wa miliki ya mbinguni wakiwa hapa duniani. Ukiwa umeajiriwa mahali, ndani ya hiyo ajira wanamwona Mungu ndani ya hiyo ajira. Daniel aliajiriwa katika nchi ya upagani, wanaabudu miungu mingine. Kwa kuwa ni taifa takatifu aliyetengwa, alipoingia tu miungu ikasema amekuja mtu mpya na Mungu mpya na viungo vipya na maisha mapya. Waliona. Swali, mahali ulipo watu wanamuona Joyce au wanamuona Mungu wa Joyce? Ukienda kwenye huduma watu wanakuona wewe au wanamuona Mungu anayefanya kazi kwenye huduma yako? Kuna namna ukiwa taifa teule takatifu, mahali popote unapopita una ladha tofauti na mtumishi mwingine yote duniani, kwa sababu umetengwa, una vitu vya thamani. Mungu anajivunia kwamba uko mahali. Ukienda shambani kulima, yani miungu inajua kwamba hili shamba imewekewa bikoni, kwamba mahali unalima shamba lako ni tofauti na mashamba mengine yote. Kwa nini? Kabla ya kulima utaenda kwenye ile shamba, utapita na toba pale ya kina. Kwani hili ni shamba, ufalme wako uje hapa. Umesema kama Bwana, mbingu zikifungwa tutubu ili ardhi ipone. Baba, nimesikia habari njema. Unapita kwenye shamba lako, Baba, naomba toba juu ya hii ardhi, ikiwa imenajisiwa na waganga, ikiwa imenajisiwa na miungu, ninaomba toba, napeleka damu Yesu, naomba toba juu ya mipaka yake, naomba toba. Yaani unapita na toba hata wiki nzima kwenye hilo shamba. Mimi nakwambia ulimwengu wa roho, aje mtu aingie hapo. Shamba limetengwa. Umejua haya hata nyumba yako ile ile unaanza kuiombea upya. Hii Baba, hii ni sehemu ya madhabahu yako Bwana. Unapita kwenye nyumba, chumba hadi chumba kwa toba na tubu juu ya misingi ya hiki chumba. Yomkini mganga aliyekuja hapa kujenga alikuja na miungu yake akaweka zindiko wakati anajenga. Baba, sikujua. Yomkini aliweka misingi yake ile mtu aliyejenga. Unapita kwenye toba chumba hadi chumba, unapita tu jikoni, unapita kila mahali. Baba, naomba toba juu ya nyumba hii, na iachie damu Yesu, itakase, iweke wakfu. Hii ni miliki ya kifalme. Ninapokaa hapa, ufalme wako kae hapa. Nyumba ile ambayo kikao ilikuwa na kabwa, nyumba hiyo hiyo kikao, naona mbingu zimefunguka, malaika anashuka, malaika anapanda.
Amen.
Okay, sasa Baba, katika jina la Yesu, yaani ni mafuta unaomba mpaka unashinda kusema amen. Hiyo ardhi, hiyo nyumba imewekwa wakfu kwa Bwana. Lakini kuna watu wako hapa, akiwa kanisani anaomba, akiwa nyumbani haviombeki. Ni kuisha kukabwa, kufukuzwa. Ardhi nakwambia hapo ulipo ni miliki ya shetani. Nisaidie nipone. Kwa maombi ya mkakati utaombea hata eneo lako la kibiashara. Nisikia sawa sawa? Ambaye Bwana, hii ni ardhi yangu na hapa kuna mbegu zangu. Unasimama unaombea ardhi yako na mbegu zako katikati ya ardhi kubwa. Usiombee mtaa wote. Sawa sawa? Unafanya biashara. Ile fremu ukishapangisha ni miliki yako kihalali. Sasa Bwana, hii ni fremu. Nimejua ya kwamba kila nyumba ina mikataba. Naweka wakfu hii, ni maombi tu ya toba. Baba, naomba toba juu ya frame, naomba toba juu ya mwenye frame. Iko aliweka maagano, iko aliweka mazindiko, iko alita mganga akaweka wakfu. Ninatubu juu ya chochote, ikiwa alitoa sadaka, naomba napeleka damu Yesu, ninatubu juu ya ile eneo, Bwana, aliweka wakfu kwa damu Yesu. Unakaa kwenye toba siku mbili tatu. Ukifungua biashara, malaika wa mafanikio wako pale, wanaita wateja. Hata kama kuna watu wanatumia mapepo majini kwenye biashara, kwenye mtaa, Nakwambia wewe utatoboza hapo hapo. Nimefungua duka mahali ambapo kulikuwa na giza totoro. Kila aliyekuwa anafungua duka pale anafirisika mara moja. Bwana akanipa maelekezo ya kuomba. Niliomba muda mrefu kabla ya kufungua, na alinipa kanuni. Nimeomba na kuomba na kuomba, nikafungua biashara. Inakuwa siku kwa siku duka linapanuka. Umenisikia sawa sawa? Unaweza ukawa na Mungu, ukikosa maarifa unajishangaa unakufa kesho. Nini? Si kwamba Mungu hayupo, ila huna maarifa. Kwa hiyo hii toba kuleta utukufu wa Bwana unatembea nao kila mahali. Upo umeajiriwa, sisi tuna mwajiri wako hapa. Kile kiti chako unapokikaa kilishakaliwa na mtu mwingine kabla hujakaa wewe. Ukipewa kazi, kuna mtu alishaajiriwa hapo. Kabla ya Bwana, hiki kiti nimekirithi. Walishakaa watu wengi hapa. Nikupe siri kwamba kila anayepata ajira akikaa, kama hana Mungu ana miungu. Ataleta miungu imsaidie kwenye kazi afanye vizuri. Unakalia kiti kina mapepo, hiyo kazi haifanyiki. Ambia Bwana amenipa hiki kiti. Unakaa unakiachilia toba, unaomba toba na kiweka wakfu, ambaye naweka wakfu, naomba Bwana ufalme wako uje hapa. Jifunue kama ulivyojifunua kwa Daudi akiwa katikati ya miungu ya Babeli. Mimi nakwambia watamwona Mungu katikati ya mwajiriwa kwenye serikali. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Haleluya. Haleluya. Mnafuga mifugo. Lakini Bwana, hawa ng'ombe nimerithi kwa baba zangu. Walikuwa na mapepo yao kwenye ufugaji. Mungu, naanza kizazi kipya cha ufugaji. Unapita kwenye zizi, unapita na toba kama una akili, unalizunguka zizi, Bwana umenipa zizi. Ni sehemu ya kunibariki. Umesema utabariki kazi zote za mikono yangu, napita kwa toba. Hii kazi ya ufugaji nimerithi kwa baba zangu. Walianza na miungu, ndio maana sifanikiwe. Baba anapita kwa toba juu ya kazi ya ufugaji. Pita kwenye toba kwenye hiyo kazi. Futa vya kwenu, anza ufugaji mpya. Haleluya. Bwana atakupa maarifa mazuri ya ufugaji, utapata kustawi. Nani amenielewa mpaka hapo? Haleluya. Yaani nachotakiwa, Mungu anataka apate jeshi litaingia kazini tu baada ya semina hii kuisha. Hatujakaa hapa uandike nosi ukazifunike. Tumekaa hapa ili tuingie kazini baada ya semina kuisha. Na mwakani majira kama haya, kila mtu aone matokeo ya semina hii. Haleluya. Haleluya. Kasema ni watu wa miliki ya Mungu. Yaani lazima mahali ulipo Mungu ajidhihirishe. Watu wanataka, hawataki, watamtaka Mungu wako. Waliokudhihaki, waliosema mlokole tu, watakuja kujua sio mlokole, bali ni mtu ana Mungu ndani. Hatajua kuna Mungu amejidhihirisha kwake. Hatima tuliojifunza ni kila eneo. Hatima kwenye uchumi, hatima kwenye elimu, hatima kwenye mahusiano na maana ndoa, hatima kwenye uchumi, hatima kwenye, yaani kila kitu lazima kuna kitu Bwana alikikusudia kidhihirike ndani yake. Kwa hiyo hutanyamaza. Wiki hii unapiga kwenye uchumi, wiki hii unapiga kwenye mahusiano, wiki hii unapiga kwa watoto wako, wiki hii unapiga kwenye elimu. Yaani utakuwa ni mtu ambaye mimi kwamba nilipopata hii siri, wapendwa, sikukubali kunyamaza hata wiki moja. Kanisani kuna maombi, hakuna maombi, mimi nipo kwenye maombi. Ndio sawa sawa. Nilikuwa natafuta hatima yangu mimi. Kwa nilikuwa ninaomba. Natembea njiani naomba. Nilikuwa naenda na baskeli karibu kilomita 20. Natembea na baskeli njia nzima huku naomba, ni toba. Maana nimejua natoka tokaje. Kasema Mungu sinyamazi mpaka nimeona matokeo.
Sasa watumishi wa Bwana, hata kufika hapa ni matokeo ya maombi yangu juu ya hatima yangu kihuduma. Nisingefika hapa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane, usikubali kunyamazisha. Niwaambie hivi, baada ya semina, kwa kila mtu binafsi itatokea vita ya kukunyamazisha usiombe. Haujanisikia? Kuna vita ya kwako binafsi itakufuata sawa na mazingira yako. Nimekuambia mapema, hiyo vita itakuja kukunyamazisha usiombe, kwa sababu miungu imeona unawakimbia, itatengeneza vita kwa kadri ya ulivyo. Mwingine atafuta kwenye uchumi, mwingine kwenye ndoa, mwingine kwenye afya. Lakini maadamu nimekuomba mapema kwamba ni vita imelenga nini, hata kama kuna vita usiache kuomba. Kuomba kwako kutamaliza hiyo vita. Kuacha kuomba utabaki ulipo. Kizuri ni kipi? Hivi ubaki hapo unateseka au ung'ang'ane kwenye mateso muda mfupi, lakini upate hatima nzuri ya maisha? Kizuri ni kupambana, ni kupambana. Haleluya. Na hekima itumike sana kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mke wa mtu, unaweza kasikia mzigo wa kuamka saa 8 usiku kuomba, lakini nenda kwa hekima. Sawa sawa. Sasa una nyumba watu wamelala ndani, unaamka unapiga makelele huko kwenye nyumba, watu wanashindwa kulala. Ukiambiwa marufuku kuomba, sio shetani, umekosa hekima. Sawa sawa. Umeenda kazini, unapeuka, Baba katika Yesu, Mungu ufalme wako uje hapa. Unakaa na wapagani na Waislamu hawamjui Yesu wako, unakuwa ni kero, utanyamazishwa usiombe. Lakini busara, Mungu wetu ni Mungu aliye karibu. Unaona, unaweza kukuta mazingira ni magumu ya kuomba, usipige kelele. Unasikia amka saa 9, kaa kwenye kiti, huko ndani kuwake moto, yaani ni machozi tu yanatoka, lakini sauti haitoki. Yule mama Hana alikuwa na uchungu kupata mtoto, alikaa anapambana rohoni kupushi, sauti ya kutoka bali mdomo tu ilicheza mpaka anasema wewe mama umeelewa? Sasa bwana sijaelewa. Kwa kadri ya uchungu wa ndani ndivyo alivyoomba kwa kuugua. Sasa ukatembea njiani, yani midomo tu inacheza lakini sauti hakuna. Nini? Ule mzigo ndani unakupa kuzaa kitu. Kwa hiyo hekima ni muhimu sana. Maombi yako yasifanye ugombane na ndoa yako. Ukizoea kwenda kanisani, ombea nyumbani. Mungu nyumbani pia yupo. Haleluya. Akisema sitaki nisikie maombi, usipate shida. Wakati unaomba vyombo ni muda wakati unaosha vyombo ni muda wa maombi. Mbea Yesu, naosha vyombo lakini naosha na wewe. Nasukuma toba nusu saa hii, muda naosha nini? Jamani, unaenda hata shamba. Huyo mzee atakatana mpaka shambani jamani. Yaani naacha kwa sababu baba hataki niombe. Huo ni ujinga. Maombi, mazingira yoyote unaenda shamba, tembea unaomba. Unaenda kusaga, usikubali kunywa, sababu hapo umepewa mlango kutokea. Usiruhusu mtu afunge huo mlango. Simama juu. Tutakwenda kujiachilia kwa Bwana leo. Tutakwenda kuomba roho ya neema na maombi katikati yetu. Bwana aweke mzigo ndani. Bwana aweke mzigo na maombi ya kimkakati. Tumwabudu Mungu aliye hai. Naona nguvu za Mungu zimeshuka tayari hapa ndani. Tamani tujiingize kwa Bwana. Hii ni saa Bwana achilie mafuta juu yako. Bwana achilie neema.
Tamwambia tu Bwana, tupe neema ya kuwa na maombi ya kimkakati mpaka tuone neema imedhihirika. Lakini Bwana akusaidie hiyo vita iliyoko mbele yako. Mwambie Bwana akusaidie. Usikubali kunyamazishwa, usikubali kuzuiwa kuombwa. Kwenye mazingira yote yale utamwomba Mungu, haijalishi kutatokea vita gani, lakini jiamini tu kwa Bwana. Mungu ni mwaminifu, ameona msiba wako, ameona machozi yako. Nisataka kufariji, kutie moyo ya kwamba yuko upande wako pia. Tumwabudu Mungu. Nitaka kutafakari mbele za Bwana binafsi. Tamani Mungu ajifunue kwako, tamani Mungu auone utukufu wake, tamani Mungu ajidhihirishe kwako, tamani Mungu aliye hai, tamani Mungu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Oh, wewe,
Hebu jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, mwambie tu Mungu kitu kwamba Bwana nakuhitaji, nipe neema ya maombi ya kimkakati. Mwambie tu Bwana nahitaji msaada wako. Mwambie tu Bwana niko hapa. Hebu kila mtu jimimine kwa Bwana kwa kadiri ulivyosikia kwa siku hizi sita. Hii ni saa yako binafsi ya kwamba Bwana anahitaji neema, kwamba Bwana amekupa maarifa, ya kwamba Bwana amekupa ufahamu. Hii ni saa yako binafsi, hii ni saa yako binafsi. Ukisikia kukaa chini, ukisikia kulala chini, ukisikia ni saa Hana alijimimina kwa Bwana, Hana alimimina moyo wake kwa Bwana. Hii ni saa ambayo Bwana nimejua umenisaidia wiki hii, umenisaidia Bwana. Baba, natamani kuona matokeo, natamani kuona matokeo, lakini anza na toba, anza na toba mbele za Bwana, anza na toba, mwambie Bwana ni rehemu. Ikiwa kuna zuio lolote, ikiwa kuna unajisi wote, mwambie Bwana nitakase. Biblia inasema kuhani anaposogea mbele za Bwana anahitajika kuanza na toba, anza na toba mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana ni rehemu, ni rehemu kwa ajili ya maisha yangu. Ikiwa kuna unajisi ambao Nguvu zako juu yangu, ikiwa kuna najisi ambao utazuia, e Baba, nguvu zako kushuka juu yangu. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Maana nguvu za Mungu ziko hapa, nashuhudia nguvu za Mungu ziko hapa za kukusaidia kuomba. Nguvu za Mungu ziko hapa, achilia toba kwa Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Ikiwa kuna dhambi yote ambayo itanifanya nishinde kupokea nguvu zako, ikiwa kuna uovu wote ambao utanifanya nishinde kupokea, e Bwana, mwambie tu Bwana, Baba, nasogea mbele za madhabahu yako, ninaomba toba, naomba rehema Baba kwa ajili ya kusanyiko hili, ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Hawa ni watumishi wako wenye kukupenda e Bwana, hawa ni watumishi wako wenye kulisha jina lako Baba. Amesema nasi ya kwamba tuliza watu wako, tuwatulize wako, watulize moyo wa Yerusalemu. Baba, ni wakati wa kuwafariji, ni wakati wa kuwafariji watoto wako Bwana. Tuko hapa Baba, tumesikia habari njema za ufalme wako, na umesema kondoo wako umewalisha ni majani kibichi, lakini unawapa neema ya kula Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tuko hapa mbele ya madhabahu yako Baba, naomba toba kwa ajili ya kusanyiko hili Baba, naomba toba wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube, ikiwa kuna dhambi ambayo itawazuia au tena nguvu zako e Bwana Baba, naomba toba Baba, naomba rehema Baba, naomba toba Baba, naomba rehema Baba, naomba toba, naomba rehema e Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili, naomba toba, naomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili, naomba toba, naomba rehema kwa ajili ya kila uovu, kwa ajili ya kila machukizo Baba, kwa ajili ya kila uovu wote ambao Baba tumeufanya ambao unasababisha tushindwe kupokea nguvu zako Baba. Ni majira unatamani kuona nguvu zako za kuwasaidia Baba, kwa ajili ya maombi, nguvu zako za kuwasaidia, maana amesema utawamwagia wenye Yerusalemu roho neema na maombi, roho neema na maombi. Mungu aliye hai, achilia neema na maombi, maombi ya mkakati yazaliwa ndani yao, wasinyamaze. Maana amesema weka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza, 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 hawatanyamaza. E Bwana Mungu wa majeshi na Mungu mwenye nguvu, hawatanyamaza. Wako walinzi, wako walinzi, wako walinzi, wako walinzi, wako ambao wana sifa ya kuwa walinzi, wako ambao wana sifa ya kuwa walinzi. E Baba, kwa ajili ya familia, wale walinzi wa kusudi lako, wale walinzi wa hatima katikati ya ndoa, wale walinzi wa hatima Baba, umeweka walinzi. E Bwana, achilia mafuta, achilia mafuta ya kuweka walinzi, achilia mafuta ya kuweka walinzi, achilia mafuta ya kuweka walinzi, achilia mafuta ya kuweka walinzi kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu aliye hai, kama mamlaka ya damu ya Pasaka mwana kondoo Yesu aliye hai. Hebu nisikilize. Unasikia kitu kikubwa ndani yako saa hii, sogea hapa mbele. Kuna kitu nasikia kikubwa ndani yako, naomba sogea hapa mbele. Nasikia kuna mafuta ya walinzi. Unasikia mzigo ndani yako mkubwa, unashindwa namna ya kusukuma, unashindwa kuuachilieje, unatamani kuwa mlinzi. Mungu anasema nimeweka walinzi, nimeweka walinzi, nimeweka walinzi, nimeweka walinzi. Wako walinzi wa ufalme wa Mungu, wako walinzi wa familia, wako walinzi, zunguka huko mbele, wako walinzi katika ufalme wa Mungu. Hebu nisikilize, sema nami maombi haya. Unapotembea kamera kisha kama inaangalia vizuri, uko live. Hebu sema, ee Mungu uliye hai. Dudu, tusaidie kuchukua ile kamera, kamera ikaichukue. Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu umesema umeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, Katika damu ya Yesu. Chomoa hiyo waya kadogo, chomoa tu hiyo waya kwenye kamera. Chomoa waya kwenye kamera. Nje kamera peke yake. Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na makusudi yako hakuna awezaye kuyazuia. Mimi ni mtumishi wako, sikujua mapenzi yako ndani yangu, sikujua hatima yako ndani yangu. Leo nimejua, leo nimejua. Ni saa ambayo ninarudi kwako, ninaomba toba, maana e Bwana, wakati mwingi umepita nikiwa nje ya kusudi, majira mengi yamepita nikiwa nje ya hatima, ufalme wako umepata hasara. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninarejea leo kwenye madhabahu yako, maana umesema nimeweka walinzi. E Bwana, niko hapa, ninaomba mafuta ya kuniweka kuwa mlinzi wa hatima ndani yangu na familia na mahusiano, kwenye uchumi, kwenye kijiji, kwenye wilaya, kwenye ukoo, kwenye kabila. Leo ninaomba mafuta ya kuniweka wakfu. Makuhani walipakwa mafuta ya kuwekwa wakfu, nami leo naomba mafuta ya kuniweka wakfu, wakfu. Niko hapa, Roho Mtakatifu, niko hapa, najiachilia, niko hapa, najiachilia, niko hapa, najiachilia, niko hapa, najiachilia, najiachilia, najiachilia. Haya mafuta yashuke juu yangu kama mafuta yaliyoshuka juu ya Haruni, yakashuka kwenye kichwa, yakashuka kwenye ndevu zake, yakashuka mpaka pindo la vazi. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Unipake mafuta ya kuwa mlinzi, unimiminie roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi. Jiachilie kwa Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna watu leo wataona mafuta ambayo hawajawahi kuyaona toka wameokoka. Wataona mafuta ambayo hawajayaona toka wameokoka. Maana Bwana Mungu wa Israeli yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anaweka wakfu, anaweka wakfu watu wa kusimama kwa ajili ya hatima. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Hana alijimimina kwa Bwana, Hana alijimimina kwa Bwana. Hii ni saa yako ya kujimimina kwa Bwana. Hii ni saa yako ya kujimimina kwa Bwana. Hii ni saa yako ya kujimimina kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Jimimine kwa Bwana, jimimine, jimimine, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Mbingu ziko hapa, mbingu ziko hapa, mbingu zimefunuka, mbingu zimefunuka. Jimimine kwa Bwana, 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 jimimine kwa Bwana. Yes. Roho Mtakatifu, gusa mtu mmoja mmoja, gusa mtu mmoja mmoja, sawasawa na kiu yako, sawasawa na kiu yako. Usisubirie Kizazi chako. Haya mafuta yanavusha. Wapo katikati yako, wapo kina Sauli. Bwana ameweka vitu vikubwa kwenye hiyo familia. Kuna vitu vikubwa ndani ya hiyo familia. Ipo hatima ya watoto wako, ipo hatima ya wazazi wako. Hiyo hatima inazaliwa saa hii. Hii ni sababu Bwana anaachilia mafuta. Utasukuma maombi uko barabarani, utaomba ukiwa unaoga bafuni, utaomba ukiwa shuleni, utaomba ukiwa kazini. Maana Bwana anakuweka wakfu. Haya mafuta ni mafuta ya maombi. Haya mafuta ni mafuta ya maombi. Roho Mtakatifu anaachilia, anaachilia nguvu ndani yako, anaachilia nguvu ndani yako, anaachilia nguvu ndani yako. Yes, hiyo nguvu inatembea ndani, hiyo nguvu inaachiliwa, hiyo nguvu inaachiliwa, inaachiliwa. Mafuta yanamimina juu yako. Jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Bado hujafika, bado hujafika. Una kazi kubwa ndani, una kazi kubwa mbele yako, una kazi kubwa mbele yako. Haya mafuta yatakuwezesha, yatakuwezesha. Jimimine kwa Bwana. Yes, bado hujafika, bado hujafika, bado hujafika, bado hujafika, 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 hujafika. Bado kuna kiwango, kuna kiwango, kila kiwango, kuna kiwango, kuna kiwango kinahitajika, kuna kiwango, kuna kinahitajika. Bado Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, dabo, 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 dabo. Yes, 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 yes. Kuna viriba vinajaa, kuna viriba vinajaa, kuna viriba vinajaa. Mtumishi Lea, pita huko mbele. Nasikia saidia watu wafike. Kuna kiwango cha mafuta hawajafika. Kuna kiwango Mungu anakihitaji katikati yao, lakini hawajafika. Pita huko mbele, wasaidie watu. Ukisikia kubanika mikono kwa watu, banika. Naposikia huko ndani ya mtu, nasikia kuna watu maalum Mungu amewaandaa kuwa special. Kuna watu special, kuna watu special, kuna watu special.